Mshambuliaji wa Real Madrid Karim Benzema ametangaza kuondoka Real Madrid baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 14. Mshambuliaji huyo raia wa Uingereza anaondoka klabuni hapo akiwa ameweka rekodi ya kuwa mfungaji bora namba 2 wa muda wote, huku akiiwezesha klabu hiyo kushinda taji la Laliga mara 4 na UEFA mara 5. So imekuwa ni habari fulani si nzuri sana kwa mashabiki wa Real Madrid kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wachezaji pendwa sana na mchezaji ambaye ameipa mafanikio makubwa sana ya Real Madrid. Kwa mujibu wa Sky News wameripoti kuwa Benzema ametangaziwa donge nono na klabu ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia, klabu ambayo inamilikiwa na bosi wa zamani wa klabu ya Wolves ya huko nchini Uingereza anayefahamika kwa jina la Nuno, au sio? Na inadaiwa atasaini mkataba wa miaka 2. Benzema amemaliza msimu huu akiwa na magoli 31, lakini pia akisaidia upatikanaji wa mabao 6 katika michezo 43 aliyoicheza. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo huo, kocha wa Madrid Ancelotti amesema kuwa kila mmoja wetu ameshangazwa na maamuzi hayo, lakini bado tuna muda mwingi wa kutafuta mtu wa kuziba pengo la Benzema. Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa alijiunga na Madrid mwaka 2009 akitokea klabu ya Lyon. Amecheza michezo 658 na kushinda magoli 354.